Kosa gani ambalo ulishawahi kulifanya na pengine unalijutia mpaka leo hii?
Kwa hilo naweza nikasema kusikiliza.
Okay.
Yani time, yani kujishusha na kusikiliza. Kwa sababu nafikiri mambo mengi sana au mistake nyingi sana nisingepitia kama ningekuwa nasikiliza.
Mm. Mm.
Na shauri matrader wengi sana, usijifanye mjuaji kwa kitu ambacho hukijui.
Mm.
It's much better kusikiliza anayejua ili usije ukarepeat same mistake ambaye anayejua alizipitia mwanzoni. Sasa hivi mentorship ni wiki 3, japokuwa mimi imenigharimu 3 years back. Sasa hivi ni kwa sababu nimeshachuja vitu, najua nikikufundisha hichi na hichi na hichi unaenda kufanikiwa.
Mm.
Lakini kuna bado watu wengine nawafundisha hichi na hichi na hichi, wanahisi nako pia it's not enough, wana venture vingine.
Mm.
Kwa kusikiliza naweza nikasema.
Na kitu gani ambacho kilichangia? Kwa sababu baada ya kupitia changamoto kadhaa kadhaa, kuna moment ambazo umepitia au kuna vitu ambavyo ulivifanya ndo vikakufikisha hapa ulipo.
Okay.
Ehe, sasa nataka kujua ni kitu gani ambacho au vitu gani ambavyo vilichangia mafanikio yako kuwa makubwa kwa kiasi hiki.
Nafikiri kuna uaminifu.
Mm.
Uaminifu umenifanya nikutane na baadhi ya life saver ambao mpaka sasa hivi nipo nao.
Mm.
Wametoka kwenye investor, wamekuwa marafiki, sasa hivi imekuwa kama undugu kabisa.
Mm.
Lakini nako pia kumtegemea Mungu nafikiri nilitakiwa nianze nayo ya kwanza.
Mm.
Kuna baadhi ya changamoto ambazo mimi nilizipita, nimezipita kwa sababu ya maombi. Na kuna muda hata nashirikisha familia, naambia kabisa jamani, naombeni jambo langu fulani mliweke kwenye maombi.
Mm.
Naweza nikasema kwamba kwenye maisha ya binadamu, sana sana kwenye forex, huwezi ukaombea soko libai, ila unaweza ukaombea akili yako itulie wakati ambapo unafanya mchakato wa analysis au unajaribu kuchambua sera.
Okay. Tulie. Mm.
Mungu aweze akakutuliza akili yako akakuonyesha wapi unatakiwa uingie, wapi usifanye kitu fulani.
Mm. Wengi.
So naweza nikasema hivyo vitu vimekuwa kama msaada.
Yeah, okay. Changamoto ambazo hizo ambazo ulizitaja mpaka ukawa unasema kwamba unaomba msaada mpaka kwa familia wa kuombee, zilikuwa zinahusiana na trading moja kwa moja?
Yeah, kuna zingine zilikuwa zinahusiana na trading.
Yeah, unaweza
Yeah, kuna muda fulani unapitia loss mpaka unasema kwamba hivi unajua decision ninazozifanya kila siku ndo zinapelekea hizi loss.
mm, mm,
Kama nafanya kila kitu sahihi, je, then what the mistake? Baadaye nikaja nikajikuta na sina patience. Yaani unajikuta baadaye unakaa mpaka uje ukae chini uanze kuanalyze kama bwana ni hivi.
mm,
Unajua ni rahisi sana kukosoa makosa ya mtu.
mm,
Makosa yako waga ni kazi sana kuyatafuta. Until upate mtu ambaye anaweza akakwambia. Yaani mimi sasa hivi nikikusikiliza tu unavyoelezea forex naweza nikasema bwana brother, nenda kasome, hujui kutrade bado.
mm.
Sio umesoma?